Langata wamekamatwa kwa madai ya wizi wa kimabavu. Hii ni baada ya kumteka nyara mwanamume katika jumba la Nextgen kwenye barabara ya Mombasa tarehe 6 mwezi Februari mwaka huu mwendo wa saa 6 adhuhuri na kumtaka awape pesa kwa lazima.
Idara ya upelelezi ya DCI ilisema kupitia mtandao wa Twitter kuwa mwanamume huyo alikuwa akitafuta teksi kando ya barabara ya Mombasa alipovamiwa na maafisa hao wanne ambao walimuingiza kwenye gari aina ya Subaru ambalo lilikuwa na watu watano. Wakiwa ndani ya gari hilo, Koplo Tom Otieno alichukua simu ya mhasiriwa na kutuma shilingi 40,000 kutoka kwa akaunti yake ya M-Pesa. Kisha walielekea kwenye makazi ya mwathiriwa ambako alimuibia dola 2400 kabla ya kumshukisha katika eneo la Chomazon kwenye barabara ya Mombasa baada ya kumhangaisha kwa masaa 2. Siku iliyofuata, mwathiriwa alikwenda kutoa habari kuhusu kisa hicho katika kituo cha polisi cha Akira ambako alipata gari lililotumika kumhangaisha likiwa limeegeshwa kwenye kituo hicho. Alichukua hatua na kwenda kwenye makao makuu ya DCI na kuelezea kisa chake. Uchunguzi ulianzishwa mara moja huku maafisa wa upelelezi na makosa ya jinai wakithibitisha kuwa gari hilo ni la kitengo cha DCI Langata. Maafisa wote wanne waliohusika na uhalifu huo wametambuliwa na mwathiriwa huyo na tayari wametiwa mbaroni. Washukiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya wizi wa kimabavu kwa mujibu wa kifungu cha 296(2) cha sheria za nchi hii. Idara ya DCI imesema itafanya kila juhudi kukabiliana na wahalifu kama hao ambao wanaharibu mwonekano wa huduma ya kitaifa ya polisi. Idara hiyo imetoa wito kwa wananchi ambao huenda wamehangaishwa na maafisa hao wanne wa polisi kutoa habari katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi. Fiona Kenga, LookUp TV, Nairobi.
Na baada ya taarifa